Hivi ikitokea siku moja ukapata management, ungehitaji kupiga collab yako ya kwanza na msanii yupi hapa kwetu Tanzania?
Tanzania. Yani ile kwamba management pub imekuja. Cha kwanza mimi huwa na ndoto kufanya ngoma, yani kazi na Mbosso Khan. Yes, yani Mbosso Khan ndio naweza nikasema ni mtu ambaye kwangu mimi Tanzania nasema anajua kuimba.
Yeyo, mambo ni vipi, mambo ni aje? Karibu tena, hii hapa ni Varado Online TV. Naitwa Mr. Baro, the King of all black man underscore the world wide known as my name. Ukiniita crush dada yako utakuwa hujakosea na utakuwa hujapotea. Mbele yako kuna mtu ambaye nipo naye, tunaishi naye. Tunahitaji tujue nini ni nini na kipi ni kipi kutoka kwake. Inakuwaje bro?
Safi.
Yama.
Unyama Mwingi.
Mwingi. Sio ba.
Yeah.
Welcome by the way.
Thank you.
Oh, mapokezi umeonaje kwanza huko?
Mapokezi huko? Mapokezi yamepokeza vizuri tu. Yaani kama vile mgeni ukifika ugenini lazima utapokelewa na watu ambao wafahamu. Wengi watakupokea. So nimepokelewa vizuri. Yeah.
Pengine wale ambao wasiokutambua na wasiokujua sasa hivi, ungejitambulisha kidogo kwa jina tu kufahamu na wajue nini nini na kipi ni kipi kutoka kwako ambacho unachofanya hivi sasa.
Ndio, mimi naitwa Melo, ndio jina langu kamili. Sema kimziki. Yeah. Mimi ni msanii. Nafanya kazi ya usanii, lakini sio kwamba nimeanza kitambo. Nimeanza tu yani soon tu hapa. Yeah.
Labda jina hilo la Melo ni jina ambalo umepewa na wazazi wako ama ni jina ambalo lile la mtu mwenyewe akajipatia?
Hili ni jina tu ambalo nimejipa mimi kama mimi, yani kiusanii. Yeah. Yeah.
Labda lilitokana na nini hasa? Wewe mwenyewe ndio umejipatia ama kuna mtu yoyote kati ya marafiki zako ama ndugu zako walioamua kubless tumia hili jina?
Yani hii kwanza ili tumetengeneza na Brother Jack. Cha kwanza tulikuwa pamoja tukaitengeneza Brother Jack. Yani tukatoka tu hivi yani. Tukaamua tukaitwa tu yani wote tu Melo.
Kuna msanii fulani hivi anapiga ngoma za singeli hivi. Yeye anajiita Dogo Malo. Yeah, right. Unampata? Yeah, ni kama zinaingiliana hivi.
Kuingiliana sio poa sana. Kuingiliana kupo kwa sababu jina. Kuna mtu anaweza akaitwa Mshale na kuna mtu akaja akaitwa Mshima. So yani hivyo ikawa kuna tofauti.
Okay. Ulisema unajihusisha na muziki, labda ulijuaje kuwa wewe una kipaji cha kuimba hapo awali?
Cha kwanza mtu lazima unajisikia. Yaani ile tu kwamba ni kuna nyimbo ikipigwa hapo Rayvanny, ukifuata ukaigonga au mbona inaenda? Alafu ile kwamba kipaji Mungu yani kifupi kanijalia. Hivi mimi siwezi. Subiri nijaribu kwanza. Yeah, nilikuwa nimejaribu tu kivyo. Yeah.
Labda ilikuwa ni mwaka gani hasa pale ambapo ulijaribu na uanze kuimba?
Nimejaribu ilikuwa mwaka 2024. Ndo nimeanza kuimba, japo kweli mazoezi kidogo. Yeah. Ilikuwa 2024 ya mwaka jana tu hapo.
Labda kuna mtu yeyote ambaye alikuchochea kuingia kwenye muziki?
Mtu kunichochea? Yani kiufupi unajua mtu lazima utapata shauku pale unapoona kuna kijana mwenzako atafanya kitu fulani, afu kujiangalia mwenyewe. Kipaji hicho hicho yani uwezo wa kufanya hicho kitu unayo. Kwa hiyo yani nikaamua tu yani na mimi yani kuna kitu kikawa kimeniingia, nenda kaanze. Nikawa nimeanza kwa njia hiyo.
Hivi unaweza kumbuka muziki wako wa kwanza kabisa wewe kuimba na ukajihisi hapa right nipo kwenye miongoni ya wasanii na mimi?
Muziki wa kwanza ambao mimi niliutunga. Ipo. Nyimbo zipo lakini kifupi sikumbuki vizuri. Yeah, sikumbuki vizuri. Sema tu yani nakumbuka hapa ambapo tumeachia tu majuzi juzi hapa kioo. Ndio nilikuwa naikumbuka, lakini nakumbuka yani akili yangu inakuja kuna nyimbo tayari nishawahi kuzitunga nikazifanyia kazi, yani mazoezi tu. Yeah.
Labda tofauti na hii nyimbo ambayo umeshirikiana na Jack Doz na wewe. Na hivyo ambavyo umesema unakumbuka ni hiyo moja tu. Hakuna zingine ambazo zipo kwenye box ambazo pengine tutegemee very soon zinaweza zikatoka?
Zipo. Yes, zipo. Zipo nyimbo ndio zipo tumeziandaa, zinaweza zikatoka soon tu hapa. Yeah.
Labda tutegemee miaka 5 ijayo tukuone nafasi gani hasa?
Miaka 5 ijayo. Mimi naamini kwanza miaka 5 kwanza sitakuwepo hapa. Ndio kitu ninachoamini mimi. Hiyo miaka 5. Sijipangii. Lakini Najipa imani kwanza. Yeah, naamini hivyo.
Labda ungetupatia picha yoyote ili tuishi nayo kichwani tujue ndani ya miaka 5 Melo atakuwepo wapi?
Yaani picha, unajua picha siku zote inaongea na, yaani ina depend na wewe unavyojiweka, kujituma kwako. Unaona? Yaani ina depend na hivyo, kwa sababu mimi naamini tu hiyo miaka 5 sitakuwepo hapa, kwa sababu kwa ninavyojituma. Na Mungu anijalia kipaji changu hiki hapa, naweza kutengeneza nyimbo nzuri na ikaiti fresh, watu wakaisikia vizuri. Yeah.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi kinakukwamisha wewe kufikia malengo yale ambayo unayohitaji uyafikie kama wewe?
Yeah, vitu vipo vingi. Cha kwanza sina management. Yeah. Ni kifupi ni hiyo kwamba tunaganga ganga tu, unajua siku zote town kikabila misha kufanya unaonekana mzembe. Yaani tunafanya tu, ukipiga kibarua hiki hapo, ukifanya hiki hapa, kuja kukusanya. Tunapata kazuri ka kwenda studio. Tunatoa ngoma hivyo, lakini kusema kwamba ile kwamba management bado ndo sijapata kusema kweli.
Labda kuna kazi yoyote ambayo unayojihusisha nayo nje ya muziki ambao unaofanya hivi sasa?
Kazi. Ya, kazi mimi najihusisha nayo ni kazi ya welding. Kuchomelea ndo kazi ninayofanya kule home. Yeah.
Vipi studio mnaingia kwa bei gani hasa pale, yani ile studio ya kawaida?
Studio ya kawaida watu tunaingia kwa bei ya 70,000 naamini, lakini tunajua kuna ile sisi wote bado ya chini. Yaani kifupi ushikaji unaweza ukatoa hata elfu ishirini na ngapi, elfu thelathini na ngapi, yani ngoma ikapita. Sababu sote yani tunasaidiana. Yaani kwake yeye producer, yani mimi tuseme nampeleka na yeye ananipeleka. Kwa hiyo ikija kwamba tunaanza kuzindiana, inakuwa inaleta picha fulani hivi ambayo sio.
Hivi ikitokea siku moja ukapata management, ungehitaji kupiga collab yako ya kwanza na msanii yupi hapa kwetu Tanzania?
Tanzania. Yaani ile kwamba management pub imekuja. Sasa kwanza mimi huwa na ndoto kufanya ngoma, yani kazi na Mbosso Khan. Yes, yani Mbosso Khan ndio naweza nikasema ni mtu ambaye kwangu mimi Tanzania nasema anajua kuimba. Yeah, sijui kwa mtu mwingine lakini mimi kwangu.
Mbosso Khan.
Yes. Mbosso Khan anajua.
Hivi ni kitu gani ambacho kilichokushawishi mpaka ukamkubali Mbosso Khan kuliko wasanii wengine?
Mbosso Khan anaimba. Yaani wewe mwenyewe kwanza hapo unavyoongea na wewe. Yaani kabisa kwanza unapotaja hilo jina, wewe mwenyewe unajua kazi yake. Zinasikika kazi zake. Yaani kuna ile kwamba ametoka Wasafi. Lakini yani kutoka kwake Wasafi alifanya kama muda kidogo hajaachia ngoma, alikuwa anaandaa EP. Lakini mashabiki walianza kuongea wakasema, vipi Mbosso, mbona umetuacha kwenye yani ile, yani mashabiki wanamtamani, wanatamani kusikia kitu kutoka kwake kipya. Yani hivyo tu, yani kwanza anajua.
Okay. Oh, okay, pana Marioo na pana Ibra hapa. Unaenda kwa yupi?
Mimi naenda kwa Ibra.
Kwa Ibra.
Yeah.
Kuna Dogo Pateni na kuna Dogo Rema. Yupi hapo?
Mimi naenda kwa Pateni. Yaani wewe unapokuwa unataja mwenyewe unajua kabisa, yani kuna watu ambao wanafanya kazi, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi lakini yani kuna ile, mimi naenda kwa Pateni hapo.
Kwa Pateni.
Kwa madogo wawili ya.
Sio Dogo Rema.
Hamna.
Kwa nini?
Hivyo tu moyo wangu tu utasema hivyo. Yaani naenda kwa mtu anayejua.
Unatamanisha kuwa Dogo Rema ajui nini?
Sio kama anajui, ajui. Anajua kiupande haki, lakini kwangu mimi siwezi nikasema kwamba ajui, kwa sababu unajua anakuja mbeleni bwana. Anajua.
Okay. Ulisema kati ya Marioo na Ibra unachomoka kwa Ibra. Hivi utofauti wa Marioo na Ibra upo wapi kwa upande wako wewe kama wewe?
Utofauti upo. Kwa sababu tukimwongelea Marioo, Marioo ni star. Ya, tuseme ni star kuliko Ibra, lakini unajua kuna ile mtu utapenda. Yaani unaona kama wewe tupo na brother Jackie. Wewe unaweza ukapenda kuimba kwa brother Jackie. Usipende kuimba kwangu mimi. Ndio kama hivi ilivyo kwa Marioo na kwa nani na kwa Ibra. Sio kwamba nyimbo zake sina kwenye simu yangu. Sio kwamba sizipendi. Lakini kuna mtu anampenda zaidi. Japokuwa ni sio star. Yaani ana star mkubwa, lakini kuna ile ananishawishi kusikiliza ngoma zake. Yeah.
Kuna Diamond Platnumz na kuna Harmonize. Yupo unachomoka naye?
Hapo. Hapo mimi nachomoka na Harmonize.
Harmonize.
Yeah. Nachomoka na Harmonize kwa sababu Harmonize bwana. Harmonize pia anaimba. Anaimba, yani anaimba kitu ambacho kinasikika. Kile kinachoelimisha. Japokuwa tukisema Mondi, Mondi ni star. Ni star kweli, sikatai, star mkubwa Tanzania, sikatai, lakini hapo mimi naenda kwa Harmonize.
Kuna Nandy, kuna Zuchu. Yupo unachomoka naye?
Nandy na Zuchu. Ameenda kwa Nandy.
Wasafi wana nini hasa kwako?
Wasafi? Ah, Wasafi. Wasafi tuseme kwanza ni mastaa, lakini unajua ndo kama mwanzo nimekwambia kuna ushawishi wa ngoma, wa kazi. Kazi anafanya huyu ni kazi hii hapa, hii hapa, hii hapa. Yaani kuna ile inayoingia mimi ndio naosema hapa. Sio wote sio wasanii, na wasanii wakubwa tena yani wenye majina yao Tanzania, wapi huko mambele. Lakini kuna wale ambao mimi yani najisikia ile yani najifeel moyoni yani.
Okay. Tufunge la mwisho. Unaambiaje wanaume ambao wanacheza ngoma ya Zuchu ambayo hivi sasa ina trendi ambayo inaenda kwa jina la Amanda? Afu wanavaibika?
Wanavaibuka kabisa. Mimi kwanza nawapa pole. Cha kwanza nawapa pole kwa sababu mtu kama mtu mwanaume unajielewa, unajiamini, uweze ukakaa mtandaoni ukaweka nini ile ngoma ya nini Zuchu ya Amanda ukafanyia challenge.
Ya Zuchu.
Hiyo utakuwa ni mwanaume. Si watu kali, si kwenye kuwatukana, lakini ile naambia hiyo inakuwa najishusha hadhi.
Sio
Kwa mwanamke bora ukaweka nyimbo ya Mondi hapo mara 10 ukaifanyia challenge au ya Dogo Pattern.
Vipi kuhusu maboda ambao wanaweka hizo nyimbo kwa ajili ya wateja wao?
Maboda hiyo ni kazi. Yaani tukiangalia maboda na ile kwamba kujiweka kabisa ni unaonekana mbele ya watu, hiyo ni tofauti. Kuna tofauti wa boda na ile kwamba kujiweka na unakuwa unafuatilia yale maneno. Boda anakuwa na kazi yake. Yaani ile pale anamvutia nini? Anamvutia mteja. Ili apande kwenye boda boda yake.
Akiweka nyimbo Amanda.
Unajua kuna wale watu watapenda ni wanawake ni wanapenda. Kwa hiyo anakuwa anavebuka kwa hilo.
Neno la kufunga nalo basi.
Neno la kufunga nalo bana, nikwambia watu wasishinde kufuatilia TV yetu hii. Varado Online TV sasa wafuatilie pia na kufuatilia vipaji vipya vinavyokuja kama mimi hapa. Yes. Siwezi nikasema kwamba najisifu kwamba eti najua sana lakini ile kwamba support yenu nyie. Mimi naimba holo. Yaani ngoma yote unaweza ikaja tu yani kwenye time yangu ninapita nayo.
Ila sana tukute wapi?
Sana kunikuta tu kwenye nini, yani kwenye bongo tu kawaida tu hizi hapa. Kitu kama hiko. Na singeli.
Okay.
Yeah. Ndio kama ninazozipendelea hizo.
Tajia top 10 ya wasanii ambao nawakubali sana hapa Tanzania.
Wasanii na wakubali. Kwanza naanza na Mbosso kama nilivyokuambia. Wa pili nafuata na Ibra. Watatu Harmonize. Watano Nandy upande wa kike hapo. Wa sita Pattern.
Wa sita Pattern.
Yes.
Wa saba.
Wa saba.
Twende mpaka 10.
Mpaka 10. Nini? Nani huyu? Huyu alikuwa msanii wa nini wa Alikiba. Wanamuita nani huyu? Vanilla. Yes. Huyo ndo wa sita. Wa nane. Tusongelee wa saba. Tuende kwenye wa tisa. Wa tisa. Mwangalie nani? Nini? Dayo.
Dayo. Matendo wa mwisho.
Wa 10. Wa mwisho kabisa nimalizia na nani huyu? Sembona kama wale. Hapo ni wengi.
Amepotea.
Amepotea.
Au sio bana?
Yeah.
Well, shout out to you ambao ulianza nasi mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Hii hapa ni Varado Online TV. Naitwa Mr. Baro, the for Black Man underscore the old world, that's my name. Kinita crush dada utakuja kosea na utakuja potea.